Hatimaye na ujumbe wa mamake Diamond Platnumz, Mama Dangote, lakini pia niko na ujumbe wa Zuchu kwenda kwa Billnass pamoja na Nandy. Na hizi ni jumbe ambazo zimeachiwa mara baada ya kuwa na stori nyingi sana juu ya kuhusishwa wawili hawa au familia nzima ya Chibu kuhususia harusi ya Billnass pamoja na Nandy. Jama, sijui mimi niko saidi gani, lakini kubwa zaidi fahamu kwamba tayari mama yake Diamond Platnumz licha ya kuto kuhudhuria kwenye harusi na kutoa michango ya hapa na pale, lakini ameshaacha ujumbe wake hapa ambao ni mahususi kabisa kwa ajili ya Nenga pamoja na Nandy. Lakini pia nitakuwa na ujumbe wa Zuchu ambaye ni mkwe wake, tunafahamu hivyo, japokuwa stories zinasema ndiye mkwe ambaye hapendwi na familia, lakini nitakujuza jumbe zote mbili zinazungumza vitu gani. Cha msingi, kama upo kwenye ndoa na umeshafunga harusi, pia huu ni ujumbe ambao unaweza pia ukakujenga wewe hapo ambaye upo kwenye mahusiano fulani sasa hivi. So hii hapa ni point, licha ya yeye kuandika kwa ajili ya Nandy pamoja na Nenga, lakini pia wewe unaweza kukusaidia. Chukua pointi muhimu kwenye hii hapa, afu then tutajua kitu gani ambacho kinafuatia. By then, baada ya kumaliza kupita na huu ujumbe hapa, nitatamani pia kuona unaniandikia maoni yako hapo chini juu ya hiki ambacho amekifanya mama yake na Diamond Platnumz, ambapo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini hajaenda, lakini pia alikuwa hajaposti chochote. Sasa naona ameamua aweze kuposti, basi angalau kidogo mambo yaweze kukaa sawa. Na pita na ujumbe kama ifuatavyo vile ambavyo umeandikwa, alafu zeni baada ya kumaliza kuna vitu nitavizungumza, na nimekujuza pia kwamba wewe unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini. Nafikiri mama ameona ngoje kwanza atulize boli, na ingekuwa mbaya kama asingeweza kufanya chochote. Jama, nimesema huu ni ujumbe ambao unahitaji pia unipe sikio, unaweza kujenga pia kwenye mahusiano yako huko ambayo upo nayo sasa hivi. Naanza kama ifuatavyo in short na nukuu. Anasema, hongereni sana Mr. and Mrs. William, niwatakie maisha mema na ya baraka kwenye ndoa yenu wanangu. Mungu awalinde na kuwasimamia. Kwako Billnass. Na hapa chini ameendelea kusema ili kuilinda. Sasa huu ni ujumbe baada ya kuandika hiyo hapo juu. Huu ni ujumbe sasa kwa Nenga. Anasema kwako Billnass, ili kulinda na kuitunza ndoa yako inakubidi wewe ndio uwe mtu wa kwanza kusema samahani hata kama yeye ndio amekosea. Ni rahisi sana kwa mwanaume kuilinda ndoa yake kuliko mwanamke, kwani wanaume ndio wenye makosa 80%. Hivi kumbe ipo hivyo. Anasema wanaume ndio wenye makosa 80%, kuwa wa kwanza kuomba radhi, kuwa wa kwanza kutaka mazungumzo kila mnapokoseana. La mwisho, usikubali kulala na ugomvi wa mchana, kwani kesho mtaamka nao tena. Bana, huu kumbe ulikuwa ni ujumbe rasmi kwa ajili ya Billnass. Nafikiri ndio maana nimeona pia Nenga ndio amejibu hapa chini. Ni kama pia hawa watu hawako sawa kabisa, kwa sababu hapa sijaona Nandy akiwa amejibu chochote. Aliyeweza kujibu ni Billnass peke yake, lakini Nandy hajajibu chochote. Billnass amejibu kwa kusema asante sana mama yangu, ujumbe mzuri nimeupokea na naahidi sitakuangusha, bado ninapokea darasa la Uncle Shamte. Kwa hiyo darasa la Uncle Shamte nafikiri ameweza kupewa pia Billnass. Nafikiri itakuwa vizuri pia nikikujuza kile ambacho ameweza kukizungumza Zuchu hapa baada ya kuposti kwenye Insta story yake pale. Yeye ameandika maneno yafuatayo, anasema Dafau umeweza official, hapa ameweka official Nandy, utuandikie na sie dua yako mwaya, tuombe ombe kwenye sala za usiku. May Allah bless you guys, love is everything. Hivi ndivyo alivyoandika Zuhura, hatari sana hii hapa na nusu. Wewe pia unaweza kuandika ujumbe wako mzuri tu kwenda kwa Nandy pamoja na Billnass sahihi hapa kwenye sehemu ya maoni hapo chini, sio mbaya, itakuwa ni kitu kizuri pia cause ya Mama Dangote pia tumeweza kuiona kile ambacho ameandika, so wewe pia unaweza kuandika kwako na ikawa inapendeza zaidi. Nafikiri imetosha kwa mimi kusoma mara moja, kama kuna mahitaji ya kusoma mara mbili sidhani. Lakini la mwisho kumbuka kwamba Bi Mkubwa amesema usikubali kulala na ugomvi wa jana.
Bwana anasema usikubali kulala na ugomvi wa, okay, sawa, ni ugomvi wa mchana. Usikubali kulala na ugomvi wa mchana kwa sababu kesho mtaamka nao tena. Sawa, na hii imekaa vizuri. Nafikiri kama utaichukua itakusaidia pia. Mimi ni Samba, hapa ni Hot Chamber. See you next time.
Touch of Star.